Kutusaidia. Yeye yuko tayari kila siku kutusikiliza sisi watoto wake. Japo mateso anayoyapata watu yaliyo kama yale ya Babeli, lazima Wakristo tujue kuwa hakuna siku Mungu wetu atachoka kutusaidia. Yeye yuko tayari kila siku kutusikiliza sisi watoto wake. Kuna wakati ukipata jaribu, unaweza kufikiria kwamba Mungu amekuacha, lakini Mungu yeye yuko upande wetu. Mawazo anayotuwazia ni mema wala sio mabaya, maana Mungu wetu hawai wala hachelewi. Akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Lazima tutashinda, lazima jaribu lipite. Kuna wakati ukipata jaribu, unaweza kufikiria kwamba Mungu amekuacha, lakini Mungu yeye yuko upande wetu. Mawazo anayotuwazia ni mema wala sio mabaya, maana Mungu wetu hawai wala hachelewi. Akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Lazima tutashinda, lazima jaribu lipite. Kanisa la Mungu, tusikate tamaa, magumu yajapoinuka, tusiogope. Dhahabu safi ung'ara, ipitishwa kwenye moto. Tunaye Mungu wetu, mtetezi wetu, anayetuwazia mawazo yaliyo mema. Kanisa la Mungu, tusikate tamaa, magumu yajapoinuka, tusiogope. Dhahabu safi ung'ara, ipitishwa kwenye moto. Tunaye Mungu wetu, mtetezi wetu, anayetuwazia mawazo yaliyo mema. Tufanye kazi ya Mungu pasipo kuogopa, tufanye kazi ya Mungu pasipo manung'uniko, tufanye kazi ya Mungu pasipo kuogopa, tufanye kazi ya Mungu pasipo manung'uniko. Mawazo ya Mungu anayotuwazia ni ya amani kwetu sisi. Songa songa mbele mpendwa, pasipo kuogopa vitisho vya shetani. Tunaye Mungu wetu wa amani, anayetuwazia mawazo mema. Mawazo ya Mungu anayotuwazia ni ya amani kwetu sisi. Songa songa mbele mpendwa, pasipo kuogopa vitisho vya shetani. Tunaye Mungu wetu wa amani, anayetuwazia mawazo mema.
Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. We. Mawazo anatuwazia Mungu ni mema, usiache kufanya kazi ya Bwana. Wanapendeza, wanapendeza. Kelele ya kwanza kwao, kelele ya pili kwao. Kesho asubuhi uwahi.